Hapa ni Day2 News. Hujambo na karibu katika makala maalum ya kuangazia uchaguzi wa Tanzania kwa mwaka 2025 na kuichambua ACT. Je, ni kweli ina ubavu wa kukabiliana na CCM? Makala hii imeandikwa na mwandishi wa BBC Rashid Abdallah. CCM ijiandae kufunga virago kwa sababu wakati wao wa kuongoza Tanzania umepita. Hii ni kauli ya katibu mkuu wa ACT Wazalendo Ado Shaibu kwenye mkutano mkuu wa chama hicho Agosti 6 mwaka 2025 jijini Dar es Salaam. Kauli hii imejenga hisia za kuhoji nguvu za chama hicho katika kuitoa CCM madarakani, chama kilichokaa madarakani kwa miaka zaidi ya 60 tangu nchi hii ipate uhuru. Katika uchaguzi wa mwaka 2020 kupitia kwa mgombea wake Bernard Membe ambaye alitoka CCM na kujiunga na ACT Wazalendo, chama hicho kilipata kura 81,129 za uraisi, kikishika nafasi ya tatu nyuma ya Chadema na CCM walioongoza kupitia kwa mgombea wake hayati John Magufuli kwa kuzoa kura milioni 12,516,252. Kura hizo zilishuka kutoka 98,763 alizopata mgombea wake Anna Mghwira katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015, huku Magufuli akishinda kwa kura milioni 8,882,935. Chadema kupitia kwa mgombea wake hayati Edward Lowassa kilizoa kura milioni 6,072,848, kura nyingi zaidi kuwahi kupata mgombea wa upinzani tangu uchaguzi wa vyama vingi uanze kwenye uchaguzi wa mwaka 1995. Vyama vingine vilivyokuwa na nguvu kwa nyakati tofauti kama CUF, NCCR Mageuzi, kikaja chama kikuu cha upinzani Chadema, vimekuwa vikijaribu mara kadhaa, ikiwemo hata kuungana kupitia Ukawa katika uchaguzi wa mwaka 2015, lakini haikuwa rahisi kukabiliana na CCM yenye mizizi mikubwa. Hapo ndipo panapoibuka swali, je, ACT Wazalendo ina nguvu za kupambana na CCM? Ukiacha kuwa na wanachama na wafuasi wa kutosha, wagombea wenye sifa na nguvu ni eneo muhimu la kisiasa unapotaka kupata ushindi kwenye uchaguzi kama chama cha siasa. Mkutano mkuu maalum wa ACT Wazalendo umeidhinisha majina ya Luhaga Mpina na Othman Masoud kupeperusha bendera ya chama hicho kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka huu kwa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Zanzibar. Mpina akitokea CCM wiki hii na kukabidhiwa bendera ya chama hicho kuwania urais wa Tanzania. Masoud ambaye ni makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar atagombea urais wa visiwa hivyo. ACT inasema viongozi hao wanatosha kabisa kuonyesha nguvu ya chama hicho kuelekea uchaguzi wa mwaka huu. Kiongozi mstaafu wa chama hicho Zitto Kabwe anasema kuhusu wagombea urais hao, ni vita ya kizazi hiki kwenda kizazi cha kufanya kazi kuiondoa CCM ambayo wazee walishindwa kufanya, kwa mujibu wa Zitto. Katibu mkuu wa chama hicho Ado Shaibu amethibitisha pia chama hicho kimepata wagombea wengi zaidi katika uchaguzi huu kuonyesha nguvu yake na namna kilivyojipanga kukabiliana na CCM. Kwa mujibu wa katibu huyo, chama hicho kina wagombea udiwani kwenye kata zote nchi nzima. Kimekamilisha kupata wawakilishi na wagombea ubunge katika majimbo 50 kule Zanzibar na majimbo 222 kwa upande wa Tanzania bara. Ukiacha kila jimbo tuna mgombea, tuna wimbi kubwa sana. Kuna vuguvugu sana la watu wanaogonga hodi ACT Wazalendo, tuunganishe nguvu, tufanye kazi pamoja, tuunganishe nguvu ili tuingoe CCM madarakani. Wako wengi wanatoka CCM na wako wengine wanatoka vyama vingine vya upinzani ikiwemo ndugu zetu Chadema, tuunganishe nguvu tuitoe CCM madarakani, anasema Ado Shaibu. Ukiyataja mafanikio ya ACT kwa upande wa bara, kwa hakika aya moja inatosha kukizungumzia chama hichi kwamba kilianzishwa mwaka 2014 kikasimamisha mgombea wake wa kwanza wa urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 na kilishinda kiti kimoja tu katika bunge la viti kadhaa vya udiwani. Kwa upande wa Zanzibar tutafika huko pia. Wakati chama kikuu cha upinzani Tanzania bara Chadema kikionyesha kila dalili kwamba huenda kisishiriki uchaguzi wa mwaka huu, bila shaka bongo za watunga sera wa ACT wameona hii ni nafasi kwao angalau kuzitawala siasa za upinzani ikiwa watashindwa kuingia Ikulu. Ni ukweli ulio wazi kuwa si kila mtu amejiandaa kuipigia kura CCM au kukaa nyumbani kisa Chadema haitoshiriki. Kuna ambao wanatamani kuiona CCM ikiondoka na kuna ambao wanatamani kuiona CCM haitawali pekee bungeni. Watu bila shaka wataona bora kwenda kumpigia kura mpinzani yeyote kuliko kutopiga kura kabisa. Na hapo ndipo nguvu za ACT katika siasa za upinzani bara zinaweza kuibuka na kumea kutoka kuwa na mbunge mmoja kati ya mwaka 2015 hadi mwaka 2020 na kukosa mbunge kabisa kati ya mwaka 2020 hadi 2025 na kujipatia wabunge kadhaa baada ya uchaguzi wa mwaka huu. Kuna nyakati siasa haitoi chaguo kati ya jambo baya na zuri. Yapo mazingira ambayo unalazimika uchague tu kati ya baya na baya zaidi. Udogo wa ACT katika siasa za bara unaweza kuwa ni sababu pia inayosukuma kushiriki uchaguzi. Kushiriki uchaguzi katika mazingira yenye mashaka ni jambo baya, lakini kutoshiriki huenda likawa baya zaidi. Chama kidogo kinachokuwa kama ACT kisiposhiriki uchaguzi, uamuzi huo haukifanyi chama hicho kuwa kikubwa, kupendwa na kuongeza ushawishi, bali ukifanya kuwa kidogo zaidi, kiduchu, kidogo sana na hatimaye kupotea kabisa. Kwa upande wa Zanzibar, baada ya chama cha wananchi CUF ambacho kilikuwa chama kikuu cha upinzani Zanzibar kuporomoka kutokana na mgogoro wa vigogo wawili, hayati Maalim Seif na mwenyekiti wa chama hicho Profesa Ibrahim Lipumba, na Maalim kujiondoa chamani mwaka 2019 na kuhamia ACT Wazalendo, chama hicho kimeibuka kama mrithi wa siasa za upinzani visiwani humo. Kimetoa wabunge kadhaa katika uchaguzi wa mwaka 2020 na mawaziri katika serikali ya Umoja wa Kitaifa Zanzibar. Kubwa zaidi, makamu wa kwanza wa Rais Othman Masoud ni kiongozi katika serikali ya sasa. Kwa upande wa Zanzibar, ACT itaendelea kuimarika. Itaimarika zaidi katika uchaguzi wa mwaka huu ikiwa uchaguzi huo utakwenda vyema bila ya sarakasi za kisiasa kama zile za mwaka 2020 ambavyo vyama vya upinzani vilipoteza karibia kila jimbo. ACT itakuwa na uwezo mzuri zaidi Zanzibar kupambana na CCM, na huko ndiko lolote linaweza kutokea ikiwa karatasi za kura zitaheshimiwa. Lakini ushiriki wa ACT Wazalendo katika uchaguzi haufuti hoja za muda mrefu za Chadema. Vuta ni kuvute ya Chadema dhidi ya utawala inatokana na madai yao ya kutaka mabadiliko hasa katika vyombo vinavyosimamia uchaguzi. Chadema haiamini kwamba mifumo ya sasa inaweza kutoa haki kwa vyama vya upinzani katika uchaguzi. Kwa kuzingatia kilichotokea katika uchaguzi wa mwaka 2020, kulikuwa na walakini mkubwa pale upinzani ulipokosa viti bungeni hata katika majimbo ambayo ni ngome zao za miaka yote. Kwa kuzingatia hilo, hoja ya Chadema inabaki kuwa yenye mashiko, ingawa uamuzi wao wa kutoshiriki hatujui utasaidia vipi kupata mabadiliko wayatakayo. Tukirudi kwa ACT, swali litabaki kwao, wamejipangaje kuhakikisha uchaguzi huu hauwi mchafukoge kama ule uliopita? Na hapo ndipo changamoto kubwa iliyo mbele yao wakati huu wakijiandaa kujipanga kutafuta wagombea wao. Tunakwenda kwenye miezi mitatu migumu sana, lakini miezi mitatu ya kurejesha heshima ya kura Tanzania, alisema Zitto, bila kufafanua zaidi namna watakavyorejesha heshima hiyo ambayo watu wa Chadema wamekuwa wakiipigia kelele kwa muda mrefu. Nguvu za ACT kupambana na CCM zitategemea pakubwa ikiwa uchaguzi utakuwa huru na haki. Kwa hakika kuna uhusiano ulio wazi kati ya mafanikio ya vyama vya upinzani barani Afrika na utayari wa wale wanaosimamia uchaguzi na kutenda haki. Hii ni Day2 News. Shukrani za kipekee kwa mwandishi wa makala hii Rashid Abdalla ambaye ni mwandishi wa BBC. Aliandika makala hii katika mtandao wa BBC yenye kichwa cha habari kinachosema Uchaguzi Tanzania 2025. ACT ina ubavu gani wa kukabiliana na CCM? Usiache kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
Day 2 News.
We enlighten the dark side.